Ndoto kubwa ya vijana wengi ni kufikia malengo yao, haijalishi ni changamoto gani wanazokumbana nazo katika kazi zao. Kutana na Danto Music, kijana anayeamini katika safari yake ya mziki. Miongoni mwa wasanii ambao wamegusa maisha yake katika sanaa anamtaja Ali Kiba. Nini hatma ya safari yake? Na hapa anaeleza kupitia Uhondo Online TV.
Kwa majina naitwa Danto Music, natokea Mafinga, mkoa wa Iringa pale. Mziki nimeanza kama miaka miwili nyuma, lakini sikuwa serious sana kwa sababu ya kuona kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Unajua unaweza ukafanya mziki ikafika time ukataka kabisa kukata tamaa, lakini kuna muda inafika unaona kabisa naja kusonga mbele na kupambana.
Nini hasa ambacho kinataka kukatisha tamaa hapo katika safari ya muziki?
Mara nyingi sana ilikuwa ni support, kwa sababu unajua unavyoanza unakosa kushikwa mkono na baadhi ya watu, unajua hata kupata management inakuwa ni ngumu. So ilifika muda nikaona kabisa kila mtu ukimfuata kwamba management anakuambia mimi nanufaika na nini, umeona? Kwa hiyo ikafika time nikaona sio mbaya, ngoja nipambane mimi kama mimi, then manager atakuja mbele baada ya kuona struggle na unafanya nini.
Okay.
Yeah.
Miaka miwili ndo umeingia katika game iliyopita.
Yes.
Toka umeanza kuingia katika harakati za muziki mpaka hivi leo, unadhani kuna improvement zozote ambazo zimetokea hapa katikati?
Yeah, ni improve pakubwa sana kwa sababu ukiangalia ni wakati naanza na sasa hivi ni tofauti. Unajua mtu unapokuwa unaanza kufanya muziki mwanzo kabisa unaanza kubembeleza mashabiki wakujue. Yaani unakuwa unajijua wewe kama wewe. Yaani mimi nakuwa nimekaa maskani najijua, mimi ndo Danto. Mimi kama mimi nina nyimbo, yaani pakubwa, kwa sababu ukianza unaweza kuwa umekaa na watu unawaimbia hivi na hivi, wakwambia da, unajua sana bro. Nenda karekodi, ukirekodi nyimbo itakuwa kali. Ukirekodi nyimbo mtu anakwambia sasa umerekodi ngoma imekuwa kali, wamekusikiliza, hebu fanya mchakato tatu tunaisikia kwenye redio. Then baadaye watakusikia kwenye redio, watatamani sasa wakuone hata kwenye video.
Wakufahamu.
Yes, kwenye video yani wameisikia sana nyimbo, watatamani sasa waione kwa video. Umefanya video watatamani ukafanya show. So ni vitu ambavyo vinaenda kwa stage nafikiri.
Okay.
Yeah.
Mafanikio tumeyapata uongo.
Mafanikio ndo kama ndio.
Ilikuwaje sasa ukaamua kufanya cover ya wimbo wa Ali Kiba?
Okay. Yaani ile nyimbo kwanza imenikuta nipo studio, niko na vibe, nilikuwa nakumbuka niko na producer anaitwa Tizo Touch. Yeah, ni producer mkubwa sana Iringa. Anaitwa Tizo Touch. Tupo studio mida kama saa 12, katika kupita pita tukaona ngoma ya Ali Kiba. Nikamwambia, bro, tunaweza tukafanya kitu hapa. Tizo akani bless pale. Na nashukuru director wangu mmoja anaitwa UNG Production. Yupo Hombolo, Dodoma. Kanipigia, nikampigia simu nikamwambia bro na hivi na hivi, akanambia njoo tukafanya video. Mungu mwema akasaidia. Nikashangaa baada ya siku mbili imeanza kupostiwa hivyo, kina Ntibanzokiza, sijui Kings Music wameiposti. Yes, Ali Kiba. Nikaona da ni struggle ambazo nilikuwa nazitaka pia.
Okay. Labda Kings Music kuposti wimbo ambao Ali Kiba ameufanya, wewe ukaja ukapita na cover. Vipi sasa, kuna connection yoyote ambayo inaendelea kati ya wewe labda na Kings Music?
Yeah, okay. Nafikiri ni mipango ya Mungu, ila kuna brother yangu mmoja anajiita Mbunge JR, Mbunge Junior, ndo alikuwa ananifanyia hizo connection sana. Nafikiri ndo mambo yote yanaendelea kuwashughulikia. Kama kutoka kuna kitu chochote lazima nitaongea Uhondo. Yes.
Kwa hiyo michakato nini imekaa sawa?
Mchakato bado unaendelea bro, tunaendelea kupambana, tunamshukuru Mwenyezi
Kwa hiyo tunaweza tukasaini pale Kings.
Mungu mwema akisaidia sio mbaya.
Inawezekana hii ikawa ni moja kati ya nyimbo ambazo umezifanya na ikakupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, ni kweli kwa sababu baada ya kuifanya ile nyimbo watu wengi wakawa wananifuata na DM bro, hii nyimbo umetisha, kuna hivi, nikapata na collab na watu wanataka kufanya collab hivi. Ndio vitu ambavyo vinaongeza sana mziki ukue. Ya, kwa sababu mimi nikifanya collab na mtu alionishirikisha manake mimi natambulika kwake na yeye anatambulika upande wangu, so naongeza fans pia.
Mnagawana mashabiki, mashabiki wake wanakuja hela wake wanakuja kizazi sana.
Yeah. Wanakuja kwangu. Yes.
Na labda sasa umeshafanya hii cover ya nyimbo ya Ali Kiba, ukatoa pia video, video imetembea, mawasiliano yanazidi kuendelea na baadhi ya watu mbalimbali wamekuposti nini. Vipi zile sasa, bwanangu nataka nifanye kazi na wewe, nataka nifanye kazi na wewe.
Okay. Zipo nyingi sana. Sema mimi ninachoangalia ni kitu kimoja. Siangalii labda mtu kwamba nimwambie kwamba Nafanya kazi labda kwa shilingi kadhaa au kiasi hiki na hiki, hapana. Mimi ninachoangalia ni mtu ana mpango gani na hiyo kazi ambayo tunaifanya, kwa sababu manufaa yangu mimi sio pesa kwa muda huo. Manufaa yangu mimi ni kukua kila siku. So siangalii pesa, lakini ninachoangalia ni manufaa ya yeye ana mpango gani na hiyo kazi ambayo tunaenda kuifanya. Kwa sababu unaweza ukatumia akili kubwa na utunzi wa aina wa utunzi wa hali ya juu, lakini mtu mmefanya kazi kali anaweka nyumbani anashindwa kuipush. So ni kitu ambacho huwa sipendelei kufanya. Mimi naangalia na mtu ambaye yuko serious, tunafanya kazi.
Okay. Unadhani nini ambacho kimepungua katika game yetu ya Bongo Flava?
Wasanii wengi sana ambao wanachipukia na ambao wapo tayari kwenye industry ya music, nafikiri nidhamu ndo kitu ambacho kinawashusha sana baadhi ya watu. Yaani nidhamu ni kitu cha msingi sana kwa msanii yoyote. Yes.
Kwa hiyo labda ukapata bahati sasa kushiriki katika mkutano ambao utakutanisha wasanii wote na wewe ukawa ni miongoni mwa watu wa kwenda kuongea pale, kutoa speech, unadhani nini utawaambia?
Taambia tu wanaangalia na chini kuna wasanii wengi sana, lakini uwezo wa kuonekana ndo bado. Alafu wengi wana nidhamu ya kutosha, wengi wanajituma, wanaandika vizuri, bado hawajapata nafasi ya kuonekana kwa sababu ya uwezo wa hali ya chini. Sisi kuonekana ni jitihada sana, mpaka utumie nguvu nyingi, lakini sio nguvu tu, mpaka utumie na akili kubwa, kwa sababu yes, wengi sana wanapewa nafasi, ni watu wa chini hatupewi nafasi sana.
Okay.
Pewe nafasi sana, wanapewa sana nafasi watu ambao wapo tayari kwenye industry. Lakini kuna wasanii wazuri sana wengi wapo mikoani, wapo wilayani, wapo wapi. Wengine hata hawajawahi kutoa hata nyimbo, ila wanajua sana.
Okay.
So ndo kitu kama hicho.
Muziki, siasa, mpira ni vitu ambavyo vimekuwa sasa hivi vinapendwa na watu wengi sana. Kuna baadhi pia wasanii ambao likitokea jambo fulani basi atafanya mziki ili kusapoti harakati za siasa. Tumeona watu wengi sana wanaimba, wanamuimba Rais Samia, walimuimba hayati Dr. John Pombe Magufuli. Vipi kwako? Kuna wengine ameimba ujenzi huu wa madarasa ambao rais ameufanya. Vipi kwako? Utakuja na idea yoyote ya kutengeneza wimbo ambao utaelezea kile kitu ambacho kinaendelea kufanyika na serikali au kilishafanyika?
Okay. Kwa upande wangu hilo ni swala jepesi, lakini inategemeana na project imekuja vipi kwa sababu mimi nipo ni kioo cha jamii. So ninapokuwa ni kioo cha jamii ninakuwa na watu tofauti tofauti ambao ni mashabiki. Tutakuwa na mashabiki wa upande huu na wa upande huu. So nitaangalia namna ya lakini kitu ambacho kiwe kimekuja kwa project ambayo inaeleweka. Yeah.
Lakini mama unamuonaje?
Yuko sawa, yuko sawa, anafanya kazi vizuri, yuko sawa kwa sababu ni mtu ambaye ni msikivu. Mtu anapenda watu na anapendwa na watu pia. Yeah. So anafanya kazi.
Kitu gani ambacho amekifanya na kiappreciate sana?
Vyote anavyofanya mama mimi naona viko sawa. Yeah, siwezi kuchukua kimoja nikasema hiki amekifanya sana, hiki hajakifanya, hapana. Mimi naona Mama Samia anafanya kazi nzuri sana mheshimiwa.
Okay. Sawa. Umekuwa ukiandaa show zako mwenyewe, unaenda sehemu mbalimbali. Kwanza tuanzie hapo, ilikuwaje ukaamua kuandaa show zako mwenyewe?
Mwanzo wakati naanza kuandaa show sikuwa nategemea sana kuingiza pesa. Japo nilikuwa natoa pesa kwa sababu ukienda kuandaa show lazima utakodi masuala ya muziki, sijui hivi vitu vingi vingi, yes, ma PA na vitu kama. Lakini kwenye sikuwa natamani sana kupata pesa, lakini nilikuwa nataka kukuza, yani kwamba ili eneo nimepiga show, mfano labda nimepiga show sehemu fulani, nimepata pesa, sijapata pesa, lakini nimeongeza kitu ambacho ni kikubwa. Ya, kwa sababu unaongeza mashabiki, unaongeza watu wanaokufuatilia, unafanya show nzuri, watu wanapenda, wana appreciate, wanatamani urudi tena. So nilikuwa naongeza watu kupitia namna hiyo hapo. Japo nilikuwa si show zingine zinakulipa sawa, lakini zingine zinakukata, lakini unakuwa umeongeza kitu kikubwa ukiachana na masuala ya financial.
Okay. Kwa mara ya kwanza ugumu ulikuwaje? Ugumu ulikuwa wapi? Kwa mara ya kwanza unaandaa show yako mwenyewe na ilikuwa wapi?
Show ya kwanza nakumbuka niliandaa sehemu moja inaitwa Ifunda. Ya, niliandaa Ifunda show ya kwanza, Iringa ipo. Ugumu wake ulikuwa kwenye process zile za mwanzo, maana lazima utachukua kibali polisi, sasa unakuta mgeni na hayo mambo, polisi sijui wapi, PA. Umeona, inafika time unaandaa msimu ambao sio poa. Umeandaa kama saizi afu siku ya show mvua inanyesha usiku. So kipengele kinakuwa. 2022 tutafanya festival kubwa kidogo kwa sababu unakuwa kila baada. 2021 nilifanya festival, 20 nilifanya festival, sasa hivi nitafanya festival kubwa kuliko ya nyuma kwa sababu ile ya mwaka jana unaona madhaifu yake unaongeza tena.
Ya, iwe kubwa zaidi. Na ni festival ambayo inakuwa inawafikia watu wengi kwa sababu uwanjani wanakuja watu zaidi ya 3,000.
Ha?
Ya, watu wanajaa sana, wanajaa sana uwanjani na wanakuja wasanii, unakuta maybe uliandika wasanii watakuwepo labda kama 50. Siku ya festival unakuta performance kuna wasanii kama 100.
Na wote wanataka hapa.
Wote wanataka kuperform. So kitu ambacho tunakifanya ni maybe nafasi isipotosha, watakao perform pale usiku tunawapa nafasi wakaenda kwa perform sehemu ambazo ni za night club ya, kwa sababu tukimaliza pale tunaingia night club.
Okay.
Mikakati yangu iko vizuri kwa sababu sasa hivi na mwanzo ni tofauti. Mwanzo nilikuwa napambana sana mwenyewe kwa nguvu zangu, lakini sasa hizi kuna watu ambao naweza nikafanya kitu nikaenda kumuomba kuna hivi na hivi na hivi, naomba wananishika mkono japo kidogo, ndio kitu ambacho nashukuru Mungu. Yeah, so nashukuru sana kwa hiyo, kwa sababu ni support ambayo naiona. Kwa naweza nikafanya kitu kama saizi na video ambazo ziko tayari zishafanyiwa, zishaeditiwa, kila kitu ninazo kabisa. So ni bado tu muda kuziachia, na angalia tu time niachie time ipi. Ndio vitu ambavyo nashukuru sana Mungu. Lakini mwanzo ilikuwa unaambia mashabiki wanakuuliza, oh, audio imetoka, video lini? Unaambia soon, afu video inakaa miezi 4 mbele. Umeona? So ni kitu ambacho tumepiga hatua kwa upande huo hapo pia. Nilikotoka na ninakoelekea ni kuna tofautiana. Mwanzo kulikuwa kupo kugumu, lakini sasa hivi kidogo naona angalau wepesi.
Kuna mwanga.
Ya, kuna mwanga kidogo. So nafikiri 2022 utakuwa ni mwaka wa maajabu sana kwangu, na hii vitu vikubwa sana kufanya.
Okay.
Mpaka tuwafikie kina Diamond, kina Ali Kiba, kina Marioo. Ya, tutapambana nao.
Akina Konde.
Ni kina Konde, yes, kwa sababu tunatamani kufika pale kama pale, lakini uwezo wetu bado upo chini. Tunapambana kwa nguvu zetu wenyewe, tunatumia jasho kubwa, lakini bado kwa sababu tupo chini, tupo kusini, labda tupo mikoani, ndio maana tunakuwa tupate nafasi ya kuonekana. Ila sasa tukipata nafasi za kuonekana, Mungu mwema, tutafika, ya, tutafika.
Msanii gani ambaye wa Bongo anahisi kwamba da huyu jamaa zile level zake mimi zinanishawishi pia nisifikie au nisipite?
Tanzania mimi nawapenda wasanii wote wote, lakini mimi napenda sana muziki mzuri, yes. Yaani Ali Kiba akifanya nyimbo kali naipenda, na appreciate. Harmonize akifanya nyimbo kali naipenda. Diamond akifanya nyimbo kali naipenda. So msanii ambaye nampenda sana Tanzania naweza nikasema labda nampenda sana TOD.
TOD.
Yes, nampenda sana TOD.
Kwa nini?
Anamkubali tu yani vile anavyochana, anavyo flow. Yeah, nampenda TOD.
Okay.
TOD nampenda sana.
La mwisho la kumalizia sasa, kila mmoja aweze atazame, ajue, afahamu time yako sasa.
Okay. Naombeni support sana mashabiki zangu ambao wananitizama muda huu kupitia Uhondo TV Online. Kikubwa tu ni support yao, mimi ndo nafikiri ndo kubwa zaidi, kwa sababu bila wao mimi siwezi kuwa Danto Music. Yes, na naomba kama wakipata muda apitie YouTube pale, kuna video yangu inaitwa Ulebe. Ukiandika Danto Music Ulebe inakuja, na muda sio mrefu naachia.
Ulebe.
Yes, Ulebe.
Ulebe. Mbona jina limekaa nani sana?
Okay. Ulebe niliweka ni jina kama la mwanamke tu yoyote ambaye ni mzuri sana, ndo nikawa namwimbia kwenye hiyo nyimbo, yani Ulebe. Yes, kwa sababu sikutaka kuweka jina la mtu yoyote ambaye asije akajisikia labda kwa nini ameweka Zaina, labda asingeweka Zainabu. Kwa nini ameweka labda Tulia, asingeweka nikaweka Ulebe. Yani ni kama majina fulani ya tradition yani, yes, ndo kitu kama hicho. So naomba mashabiki zangu wa subscribe account yangu ya YouTube Danto Music TZ, watakutana na video ambazo zitatoka muda si mrefu pia.
Okay.
Yes.
Ume.